Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, kumekucha. TFF waipa Simba Sports pointi 3 za mezani kutoka JKT. Ishu nzima iko hivi, nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kuambia ni kwa nini TFF Tanzania Football Federation Cup kuiweza kuipa Simba Sports Club pointi 3 za mezani kutoka kwa JKT Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu ni moja, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuipata kwa wakati kabisa. Sasa fanya hivyo kwa kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati. Sasa leo bila kupoteza muda ni kwamba kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba TFF wameipa Simba Sports pointi 3 za mezani kutoka katika timu ya JKT. Issue nzima ni kama nilivyokuambia ipo hivi. Habari kamili ni kwamba TFF imeinyang'anya klabu ya JKT Queens alama 5 na faini ya shilingi milioni 3. Milioni 3 baada ya kugomea mchezo dhidi ya Simba Queens uliokuwa ufanyike tarehe 9 Januari 2024 kwenye uwanja wa Chamazi. Kamati ya soka la wanawake ya TFF imeamua kuipoka JKT Queens alama hizo na faini ya shilingi milioni 3 kupitia kifungu cha 32 kile cha kwanza hadi kile cha 3 cha kanuni za ligi kuu ya wanawake mwaka 2023. Kamati pia imewazawadia Simba Queens alama 3 na mabao 3 kwa mujibu kanuni ya 18 45 kifungu cha 45 ya ligi kuu ya wanawake 2023. Na kwa mujibu wa barua ya tarehe 3 Februari 2024 yenye kumbukumbu namba TFF mkwaju comp.dept.24 mkwaju 0 18 iliyosainiwa na mkurugenzi wa mashindano Salu Madadi ambayo ni BIN Kazumari ama Bin Kazumari, imeiona kamati hiyo ya soka la wanawake pia imemfungia katibu mkuu wa JKT Queens Duncan Maliabana kutojishughulisha na shughuli za mpira wa miguu kwa kipindi cha miezi 12 kwa kuzingatia kifungu cha 32 kile cha kwanza hadi cha 5 cha kanuni za ligi ya wanawake mwaka 2023. Sasa wakati huo huo, kamati ya soka la wanawake imeelekeza afisa habari wa JKT Queens Masau Kuriga Bwire kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa kilichoitwa kusema taarifa za uongo kuhusu mchezo huo na kuzua taharuki kubwa. Sasa JKT Queens walikataa kucheza mchezo huo uwanja wa Chamazi, wakitaka kutumia uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo ulioko Mbweni jijini Dar es Salaam, ambao awali ulipangwa kufanyika mchezo huo kabla ya mabadiliko ya ghafla ambayo uongozi wa JKT haukuafiki kwa kuwa pia hawakupewa taarifa kwa wakati, na sababu za mabadiliko zenye mashiko zaidi ya kuambiwa ni takwa la kutaka kuonyesha live mchezo huo. Katika namna ya kushangaza, TFF walitaka watumie Chamazi huku wao wakisisitiza kutumia Isamuhyo. Mvutano huo na tafsiri za kanuni ulipelekea mchezo huo kutofanyika kama ilivyopangwa tarehe 9 Januari mwaka huu 2024. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi, na leo kamera mwandishi imeweza kumulikia kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo TFF Wameipora JKT Queens ama wameipoka JKT Queens ushindi wao ama pointi 3 na kuweza kuwapatia Simba Sports Club, na yote hiyo ni kwa sababu ya wao kutofika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kwenda kupiga hiyo mbungi. Na wenyewe walikuwa na sababu muhimu tu, ama naweza kusema yenye mashiko, ya kwamba wanataka kutumia uwanja wao wa Isamuhyo ambao upo huko waliko utaja huko, ambako wao wenyewe ndo walikuwa wanataka wakaweze kutumia huko, na lengo lao ni ambao uwanja huo bwana uko Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa lengo lao ni kwamba wanataka waende wakachezee katika uwanja huo wa Isamuhyo ambao uko huko Mbweni, lakini zile vuta ni kuvute. Sasa kwa namna ya kanuni za TFF kuna namna hapo ambayo imewabana sasa JKT na kuweza kuonekana kama vile hawajatii kile ambacho TFF waliwaambia. Sasa kwa taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.